Inakuwaje watu wanapata pesa fast hivi, watoto wanaenda shule wanasoma, maisha yanaanza kubadilika. Ni watu ambao walikuwa wanakuja kufanya kazi kwetu, ni watu ambao walikuwa wanakuja kuomba kazi kwetu wafanye, ni watu ambao walikuwa wanakuja kutuomba hata chumvi nyumbani kwetu, siku hizi hawakuji, inakuwaje? Unaona? So sehemu niliachia nikiwaambia kuwa mimi sinywi pombe, niliacha pombe ndio. So ni vitu vingi sana vilifanya nikakunywa pombe. And I guess I've not even told you how my brother managed to kumaliza shule college na venye alipata hizo pesa yani. Anyway, let me just give you a short story about him. Yeye ni mtu ambaye alikuwa anauza viazi kama chips hivi, alafu alikuwa anafanya kila kazi ambayo ilikuwa inakuja katika njia yake, kama kusomba maji, alikuwa anajifanya fundi wa stima, alikuwa anajifanya carpenter, yani alikuwa anajifanya kila kitu. At least he was the one maybe alikuwa anajaribu pia kusaidia mama hata kama alikuwa shule. So alipomaliza shule at least alikuwa anazidi kujituma. So back in 2015, so ikawa ndio hivyo sasa, nakunywa pombe lakini sasa mama hajui, hakuna mtu ambaye anajua, but nilikuwa nakunywa just because of stress nini nini, because nilikuwa nasikia eti kunywa pombe stress inaisha, lakini sio ukweli, uongo huo. So ndio hivyo mimi. So sababu brother yangu ashamaliza shule, wengine bado wako shule, lakini pia at least bro anaweza saidia kidogo mama kupata pesa. Mamangu bado ashapona kidole sasa, so anaweza fanya kazi zile kidogo kidogo ambazo anaweza. So because angekaa hivyo hata kama yeye ni mgonjwa lazima apambane. So nikakuja nikatolewa sehemu ambayo nilikuwa na bado dadangu alikuwa na join form 1 hiyo time, I guess it was back in 2014 kama 2015. Yeah, 2015 kama sijakosea. So hiyo time ndo nilikuwa naenda form 3. But because unajua, so sikuwa na yani na sikuwa na report cards, because kama ungekuwa unalipa school fees ungepewa report cards, ungepewa chochote. So singeenda shule nyingine different kama sina report cards nini nini vitu kama hizo, alafu niende another class. So lakini pia nirudi nyumbani. So nyumbani nikarudi shule ya nyumbani, shule ambayo mamangu alikuwa anajua na walimu, because dadangu pia alikuwa anasoma hiyo shule. So dadangu pia she was performing well, so at least alikuwa ananipa CV kidogo, CV kidogo. So nikaenda hiyo shule, mamangu akaniombea nafasi kwa sababu sikuwa na report card. Kuna mwalimu fulani alikuwa anajua na naye akamwambia tafadhali mpe nafasi tu arudi form 3, hata kama alikuwa anaenda form 4, let him get back to form 3, aanze kutoka form 3. So nikarudi form 3, form 3. So hiyo ni 20 what 2016 nikarudi form 3. Yeah, so niliporudi form 3 ndio hivyo nilianzia form 3 because sikuwa na otherwise, unaelewa. So nilipoanza nikarudi form 3, mamangu aliponiombea nafasi, mwalimu akakubali, hata akunipa interview akasema okay, the only thing you'll do, just working hard, usini let down because I've decided to give you nafasi just because of your mom, try to work hard, unaona. So ndio hivyo nilijoin form 3 nikaanza kusoma. At least hapo sasa I can't say maisha yalikuwa mabaya kihivyo because nimebadilisha shule ambayo nilikuwa, alafu nimeletwa shule nzuri kiasi tu yani, unaona. So hapa shule of course mimi nilikuwa napenda sana uigizaji, nilikuwa napenda sana kuimba yani. So walimu pia waliona niko na talanta and at least hapo sikuwa nafukuzwa shule sana kama hizo enzi zingine, kama back in 2013, 2014 and 2015. So at least niko na maisha kidogo mazuri kidogo. So hapo brother yangu akakuja akapata kazi, so at least anajaribu kulipa school fees and whatever. So at least life was somehow smooth, si ile smooth sana, lakini at least life was somehow smooth compared na hizo siku zingine, unaona. So mimi nikajitahidi, ndio hivyo nikawa shule, ndio hivyo. So nikamaliza. Unajua maisha yakianza kubadilika kwenyu, mambo ni mengi sana watu wanasema. So yani vile sasa unajua tukaanza kujenga, at least tukajenga kidogo yani compared na zile enzi hatukuwa na nyumba nzuri, maybe at least unaweza ambia mtu kule ni kwetu. Unaona. So tulipoanza kujenga kidogo, so unajua watu bado wana mambo mengi ya kusema. Kwani hawa watu wametoa wapi pesa? Hawa watu vile ni maskini. Itakuwaje yani maisha yamebadilika hivi ghafla? Itakuwaje maisha yameanza hadi watoto wanaenda shule, yani watoto wanaenda shule bila kufukuzwa? Inakuwaje? Unaona? So mambo tena yakawa mengi nyumbani. Yani because binadamu hawataki kuona umefanikiwa. So mambo yakawa mengi, watu wanasema vibaya kutuhusu.
Oh, mara sasa nyinyi ni watu ambao mna ushirikina, nyinyi watu ambao mna uchawi, nyinyi watu mnaabudu mashetani, nyinyi watu mnafanya nini. So lakini pia sababu Mwenyezi Mungu ni mkuu na mamangu ni mtu ambaye alikuwa anaamini Mwenyezi Mungu sana, anatuambia watu wakisema nini, don't ever take them serious, just keep pushing yani. So unaona mamangu, brother yangu at least alikuwa anajaribu sasa at least kupambania nyumbani, because sasa mimi bado niko shule, ndugu zangu wengine bado wako shule, dadangu pia yuko shule. So alikuwa ni mpambana, alikuwa anatupambania nyumbani kila sote, because ni ndugu yangu mkubwa, bado ana roho nzuri sana. Yeah, hiyo time alikuwa ashaanza kufanya kazi ya ukulima. Yeah, ukulima ndio ilikuwa imemsaidia zaidi, ukulima ambao at least maybe alikuwa kama mentor of course. Of course ni mtu ambaye sasa at least ana jina lake, mtu ambaye anajulikana. Yeah. So alitupambania ndio hivyo. Sasa unajua watu wengi washaanza wanaanza sema sasa, hawa watu ni Illuminati, hawa watu wana nini, hawa watu ni mashetani. Aina njia ngumu inakuwaje watu wanapata pesa fast hivi, watoto wanaenda shule wanasoma, maisha yanaanza kubadilika. Ni watu ambao walikuwa wanakuja kufanya kazi kwetu, ni watu ambao walikuwa wanakuja kuomba kazi kwetu wafanye, ni watu ambao walikuwa wanakuja kutuomba hata chumvi nyumbani kwetu, siku hizi hawakuji, inakuwaje? Unaona? So mambo yakawa mengi sana kule nyumbani. So kila mtu anasema kweli akina Lamonike, akina Lamo, mbona maisha yanabadilika hivyo? Unaona? So that's the story of another day, because yani mambo ni mengi sana. Mwenyezi Mungu akikubadilisha kidogo, watu wanaongea sana. Ukiwa fukara watu wanaongea sana. So mimi nilikuwa nafikiria kwani watu wanatakaje? So ikabidi bado yani, so mimi let me just pause kidogo nikwambie. So nishamaliza shule, nishamaliza form 4. So ikabidi nitoke nyumbani kama wote yani, sababu because watu wanaongea mengi kitu ambacho sio kweli, lakini because unajua watu wanaongea sana. So ikabidi nitoke nyumbani niende kujitafutia, niende sehemu ambayo ni tofauti sana nyumbani. So nilipotoka nyumbani, so because I had a talent kutoka kitambo, nikaenda sasa nikaanza kurecord, kuanza kuimba nyimbo because I had a talent. Lakini pia kulikuwa na changamoto za kifedha. Sasa hapo unajua nishakuwa mtu mzima, siwezi tegemea ndugu yangu maybe eti nipe pesa za studio, nipe pesa za kurekodi, kufanya hivi na vile, unaona. So sikuitegemea mtu kutoka hapo. So ikawa ndo hivyo, mimi nikaanza kufanya music na nafanya kazi kidogo ya kuuza melon, unaona, kuuza melon. So lakini pia nilikuwa naishi kwa ndugu yangu, so siwezi kataa. Nilikuwa naishi kwa ndugu yangu, nauza melon, kuzungusha na mikebe, at least angalau nipate kitu kidogo cha kurecord, because I had passion and I felt like music ndio kila kitu katika maisha yangu. So nilipoendelea kufanya music, lakini pia music nilikuja kurealize inataka investment mingi sana, because lazima ugaramike kufanya video nini nini. So I decided what I'll do, the little amount I'll get na save na save na save na save. So nilisave nikanunua kamera. Niliponunua kamera, sasa niliponunua kamera kutoka hapo sasa nikaanza kufanya photo shoot and video shoot. Na pia sasa nikaona what will I do na hii kamera, just only because siwezi taka kufanya photoshoot peke yake, because I was not that professional kwa kupiga picha. So kuanza kuhire mtu tuanze kuzunguka naye kupiga picha ni noma sana, unaona. So ikawa ndo hivyo, mimi nikasema okay, the thing I'll do, let me start doing what we call the e-content creation. Nikaanza kufanya loyalty test, unaelewa. So loyalty test pia Mwenyezi Mungu ni mkuu, mafans mlinikubali sana, mkanikubali sana, mkanishika mkono nikafika sehemu ambayo nilipo, na nashukuru sana because pia mimi niliamua kupambana na pia nyinyi mkaona kweli huyu jamaa ana uwezo wa kufanya kitu kizuri, unaona. Yeah. Alafu I have another story for you. Story ambayo just because your girlfriend because I do loyalty test, na pia I have a story to tell you about my girlfriend ambaye pia alianza kusema mimi ni Illuminati, akaniblock kila sehemu. Anyway, si eti ni kumexpose, lakini there's one thing I need you to realize and there's one thing I need you to know. Okay, nitawaambia, that's a story for another day. Bye.